Tarehe 23 Julai mwaka 1952. Tunaanzia hapo. Kwanza nikukaribishe wewe mfuatiliaji wangu mwema wa channel yetu ya Kawkab TV, na mimi ndugu yako Yusuf Kwangaya. Tuko pamoja katika kufuatilia makala yetu ya rais wa kwanza wa Misri ambaye hakuwa mashuhuri wakati wa uhai wake na baada ya kufa akawa maarufu zaidi, chini ya makala za siri ya historia nchini Misri. Tunahitaja asubuhi ya tarehe 23 Julai mwaka 1952. Kuanzia hapo, maafisa huru walimtangaza General Muhammad Nagib kuwa ni kiongozi wao wa baraza la uongozi la mapinduzi. Muhammad Najib ndiye aliyekwenda Alexandria kumtaka mfalme Faruk aache madaraka, na aliruhusiwa tu kwenda nje ya Misri kwa usalama, na alikwenda nchi ya Italy kwa njia ya bahari kwa kutumia boti la kifalme, boti lilojulikana kama Al-Maharusa. Aliondoka kwa heshima na alipigiwa mizinga 21. Nafasi yake ilichukuliwa na mwana mfalme Malik Fuad Athani, yani mfalme Fuadi wa pili. Tunasema mfalme Fuad wa pili alizaliwa tarehe 16 Januari mwaka 1952, na kwa hivyo mpaka tukio la mapinduzi tarehe 23 Julai mwaka 1952, mfalme huyu alikuwa bado mdogo wa miezi 6 tu, na kwa hivyo ikawa ni lazima kuwepo na baraza la mpito ambalo litaangalia masuala ya kiutawala. Baraza hili la mpito liliendelea mpaka pale Muhammad Nagib alipoweza kupata madaraka yake, na liliisha baraza la mpito kwa kutangazwa kuondokana na utawala wa ufalme na kuja jamhuri tarehe 17 April mwaka 1953. Hapo Muhammad Nagib akawa rais rasmi kuanzia tarehe 18 siku ya pili April mwaka 1953, na kwa hivyo aliendelea mpaka ilipofika mwaka 1954 mwezi Februari alilazimika kujiuzulu, lakini wananchi na raia wa kawaida pamoja na askari wote kwa ujumla hawakupendezwa na jambo hilo. Hivyo Baraza la Mapinduzi likalazimika kumrudisha tena katika madaraka na kushika nyadhifa zake zote, ambapo sasa akawa ni rais, pamoja na kuwa waliacha nafasi hiyo kabla ya hapo kuwa ni wazi. Rais Muhammad Najib alilazimika kujiuzulu, na matokeo ya kurejeshwa kwake ni baada ya kile kilichojulikana kama shida ya mwezi Machi mwaka 1954, na hapo ndipo akarejeshwa kwa nguvu ya maoni ya wananchi. Mfuatiliaji wangu mwema wa channel yetu ya Kawkab TV, tungependa turejee nyuma kidogo tuone hali ilivyokuwa siku ya tarehe 23 mwezi Julai mwaka 1952. Hali ya mambo ilikuwaje? Mapinduzi ya tarehe 23 Julai mwaka 1952 yaliyomweka madarakani Mohamed Nagib yalitangazwa kwa raia na kuleta mshtuko na mshangao, lakini yalikubalika. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo.
بني وطني.
اجتازت مصر فترة عصيبة في تاريخها الأخير من الرشوة والفساد وعدم استقرار الحكم، وقد كان لكل هذه العوامل تأثير كبير على الجيش، وتسبب المرتشون والمغرضون في هزيمتنا في حرب فلسطين. وأما فترة ما بعد هذه الحرب فقد تضافرت فيها عوامل الفساد، وتآمر الخونة على الجيش، وتولى أمرهم إما جاهل أو خائن أو فاسد، حتى تصبح مصر بلا جيش يحميها.
Naam, ni sauti ya hayati Sadat, rais wa tatu wa zamani wa Misri, kwa niaba ya Mohamed Naguib akitangaza siku hiyo asubuhi ya mapinduzi. Alianza kwa kusema na nukuu, wananchi wenzangu, Misri imepita kipindi kigumu katika historia yake hadi hivi karibuni ya rushwa na ufisadi na kukosa utulivu serikalini. Yote hayo yameathiri sana jeshi letu. Wala rushwa na wenye malengo maovu wamesababisha kushindwa kwa nchi yetu vita vya Palestina. Ama baada ya vita vya Palestina kulikuwa kila aina ya ufisadi na mahaini walifanya njama dhidi ya jeshi, wakaongozwa ima na mjinga au haini au fisadi, hadi ikawa Misri ni nchi isiyokuwa na jeshi kabisa. Mwisho wa kunukuu hayati Sadat, Anwar Sadat. Mfuatiliaji wangu mwema, taarifa hii ya tangazo lilotolewa la mapinduzi, katika video ijayo tutalieleza lote kama alivyolitamka mwanzo mpaka mwisho hayati Anwar Sadat. Asante na karibu tena kwa mara nyingine.